Kisha baada ya hapo tutatoa majawabu yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nachukua fursa hii kuuliza swali. Baadhi nnasu la yajiduna qudratan ala alhajj liadami wujudi mali indahum fayastadinuna liyahujju fahal hadha jaizun shar'a. Baadhi ya watu hawapati uwezo juu ya kutekeleza ibada ya hija kwa kukosekana kupata mali mbele zao, kwa hivyo huchukua deni au mkopo ili kutekeleza ibada ya hija. Je, hili ni lenye kujuzu kisheria? Allahu waliyu tawfiq, wassalam ala man ittabaa alhuda.
Sijui tumesikia swali vizuri au tulikuwa tuko bize bize na mambo mengine. Kijana anauliza hivi, inajuzu mtu kwenda benki, kwenda kwa mtu, kwenda kwenye vikoba, alafu akakopa hela? Baada ya kukopa zile hela kule benki ama kwa mtu ama kwenye vikoba, zile pesa akaendea kufanyia ibada tukufu ya hija. Tuko pamoja? Limekaaje kaaje hilo? Jawabu hili shekhe hakuliweka makao makuu wala hakulipeleka Usisa wala Darul Mustafa. Wallahi shekhe amelipeleka jawabu hili Kondoa huko tena. Allahu Akbar. Hamai. Ni nani anikuja kujibu? Ni Maina na mwenzie Mwajuma wako hapa. Hii safari ninavyokueleza, hawa wametoka Kondoa, na kweli wametoka Kondoa, na ni wanafunzi wa Sheikh Abdul Aziz. Wewe habari hii utaiona, usipoguswa hapa utaguswa wapi sijui. Zile pesa zetu zile za mikopo mikopo, na mwalimu wao anakuja hapa, namuona taratibu, Sheikh Ayubu. Allahu Akbar. Mwajuma Abu Shehe. Mwajuma Abu Shehe aje hapa. Maina, wewe ni Maina. Mwajuma Abu Shehe aje hapa. Hawa wanatoa majawabu ya swali hili la pesa za mkopo kwenda kufanyia ibada ya hija. Wewe unaonaje kiakili? Inafaa haifai? Au utapata majawabu hapa? Karibuni. Unaweza anza.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ulil wafa. Amma ba'd, ayuha al-aba wal ummahat, enyi kina baba na kina mama, mabaada kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka kia rahma na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ama baada ametukuka la kumtakia
Aljawab, jawabu lake kwamba alhajju la yajibu ala al-insan, hija haiwajibiki juu ya mtu illa idha kana mutamakkinan min adai, ila atakapokuwa ni mwenye kuweza kutekeleza.
aljawab, jawabu lake ni kwamba alhajju
Liqauli taala, kwa neno lake Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, walillahi ala nnas hijjul bait man istataa ilaihi sabil.
kwa neno lake
Mwenyezi Mungu amefaradhishia watu kutekeleza ibada ya hija kwa mwenye kuweza kufunga safari.
kwa mwenye kuweza kufunga safari,
Wa ala hadha, na juu ya hili, falaisa hunaka, hapana huko, ma yulzimu shakhs, ambalo litamlazimu mtu, alladhi, ambaye kwamba la yajidu malan lilhaji, hapati mali kwa ajili ya kutekeleza hija, bi ayastadina min alghairi lilhaji, kwa kuchukua deni kwa mtu kwa ajili ya kutekeleza hija.
wala kadiru
Biruya al-Baihaqi, hakika ameipokea Baihaqi ana Abdullah ibn Abi Aufa, Kutoka kwa Abdillahi ibn Abi Aufa qala, amesema saaltu Rasulallah, nilimuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu, arrajul lam yahuj, kutokana na mtu ambaye hajatekeleza hija, ayastakridhu lilhaji, je, anaweza kukopa kwa ajili ya kutekeleza hija? Qala la, Mtume akasema hapana. Waqala sheikh, amesema Sheikh Abu Ishaq Shirazi fil Muhadhab, katika Muhadhab, innal insana idha kana ma'ahu malun, hakika mtu atakapokuwa pamoja nayo mali, yastatiu an yahujja bihi, anaweza kuhiji kwa mali hiyo, walakinahu yahtaju ila hadha almal, lakini anahitaji kwa mali hiyo, liyadfau fi daini alaihi, aitoe katika deni lililo juu yake, lam yajibu alaihi alhajj, basi haitowajibika juu yake hija. Sawaun akana hadha dain halan au muajjalan, ni sawasawa ilikuwa deni hili ni la sasa hivi au ni lenye kuwekewa muda. Lianna alhala yahtaju ila taadiyatihi alfaur, kwa kwamba deni la sasa hivi anahitaji kulitekeleza juu ya haraka. Walhajju wajibun ala tarahi, na hija ni wajib juu ya kuchelewa. Wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittaba alhuda.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Wale wanaokopaga zile pesa alafu wanakwendea kufanya ibada ya hija, majawabu wameyapata hapa. Sasa hivi tunakwenda kumuita mwanafunzi wa Darul Mustafa Murdas aje hapa, ataulizwa swali huyu alafu kisha atalijibu. Huyu ni mwanafunzi wa Sheikh Umar Salim Itara almaruf. Wewe ukienda tu pale Darul Mustafa utapata habari zake, utapata habari zake jinsi gani taasisi ile ilivyokuwa ina nguvu. Nilimuona mwalimu wangu huyu akipiga takbira baada ya kusikia kwamba ridhaa imetolewa ya kupandisha bendera. Kadhalika pia vile vile Ustadhi Abdul Aziz. Huyu tutamuuliza swali alafu kisha atalijibu. Swali linasemaje? Kaifa yusalli al-insan wa huwa fil bakhira au safina au al-qitari au at-ta'ira? Swali liko hivyo. Kaifa yusalli al-insan wa huwa fil bakhira au safina au al-qitari au at-ta'ira? Vipi jamani mtu ataswali hali ya kuwa yu katika meli au jahazi au yuko katika treni au yuko katika ndege? Wako baadhi ya watu hawaswali eti kwa sababu yuko kwenye basi. Siwezi nikaswali kwa sababu niko kwenye gari. Siwezi nikaswali mimi kwa sababu niko kwenye treni ya mwendo kasi, natoka zangu Dodoma naenda Dar es Salaam. Umepanda ndege yako Dar es Salaam unaenda zako Katari, niko kwenye ndege siwezi nikaswali. Wewe wameshatoa pale hukumu mashehe kutokana na swala ya dhuhuri. Sasa sikiliza habari hii hapa. Lete majawabu kijana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rudia tena, rudia tena, rudia salamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalam ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ulil wafa, amma ba'd. Ayuha almuslimun min al-abai wal ummahat, enyi Waislam miongoni mwa kina baba na kina mama, amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aljawab, jawabu ni kwamba idha kanat albakhirat au safinatu au alqitaru au at-ta'irati Itakapokuwa meli au jahazi au treni au ndege ni yenye kusimama kwa mahana itembei, hakika mtu ataswali juu yake kama kuswali kwake juu ya ardhi. Amma idha kanat al-bakhira au as-safinatu au al-qitaru au at-ta'iratu sa'iratan fa inna al-insana yusalli waqifan in istata'a au yusalli qa'idan in sawba alayhi al-wuquf wa yatawajjahu fi awwali as-salah nahwa al-qibla. Ama itakapokuwa meli au jahazi au treni au ndege ni yenye kutembea, hakika mtu ataswali hali ya kusimama akiweza kusimama, au ataswali hali ya kukaa kukiwa uzito juu yake kusimama, na ataelekea katika mwanzo wa swala upande wa qibla. Fa idha darat al-bakhira au as-safinatu au al-qitaru au at-ta'iratu fi athnai as-salah istadara al-musalli wa huwa fi as-salat ila jihati al-qibla biqadari istita'atihi. Na ikigeuka meli au jahazi au treni au ndege katikati ya swala, basi ataswali hali ya kuwa katika swala, basi atageukia katika hali ya kuwa katika swala upande wa qibla. Fa illa yumkinhu dhalika au lam yastati'u au shaqqa alayhi salla kama tajaha awalan wala yuidu salatahu. Basi likitomwezekania hilo au hakuliweza au kulikuwa uzito juu yake, ataswali kama alivyoelekea mwanzo na wala hatorudisha swala yake. Wa fi ta'iratu yumkinuhu an yusallia qa'idan au qa'idan waqifan au qa'idan duna iltizami bitahawuli nahwa alqibla fi athnai salah. Na katika ndege kuna mwezekania yeye kuswali hali ya kusimama au kukaa, kinyume cha kujilazimisha yeye kugeukia upande wa kibla, kinyume cha kujilazimisha yeye kugeukia upande wa kibla katikati ya swala, muda kuwa hilo si lenye kuwa jepesi. Yuridu Allahu bikulli al-yusra wala yuridu Allahu bikumul usra, Mwenyezi Mungu hakutakieni wepesi na wala hataki uzito. Allahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittaba al-huda.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari ziko hivyo, habari ziko hivyo. Wewe unasafiri, uko katika gari lako, uko katika punda wako, farasi wako, elekezea kwanza kile chombo chako kibla, piga takbiratul ihrami yako pale, nuia. Ukishamaliza haya, nenda zako na safari, huku unaswali. Hata ikigeukia huku, kigeukia huku, wewe unaendelea na kuswali. Alikuwa ni mwanafunzi wa Darul Mustafa akileta ufaswaha wa mapito vile vile ambayo kwamba amepita mwalimu wake hapa katika taasisi ya Bilali. Afuataye sasa kwa muda huu ni Rahma Ali Azizi. Rahma Ali Azizi aje hapa katika kinara aweze kuuliza swali. Swali hili lilitoka katika mji wa Morogoro, sehemu za Kilosa. Swali hili lilitoka katika mji wa Morogoro, sehemu za Kilosa. Walikuja watu kumuuliza hapa shekhe juu ya swali hili, wakitatizika juu ya bwana huyu ambaye kwamba amesafiri, na huku nyuma huku huyu bwana ameacha nini? Ameacha mke. Huyu mke huyu ni mjamzito. Ujauzito huu baada ya kujifungua ukapatikana mwingine. Nisiseme sana kabla swali halijaulizwa. Rahma, uliza swali jamii waelewe vizuri, alafu majibu yake tutayapata. Tuwe makini inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi almunfaridi bisifati alkamal, wassalatu wassalamu ala khairil ibad wa ala alihi wa ashabihi dhin nawal. Amma ba'd, ayuha almuslimuna min alabai wal ummahat, enyi Waislamu miongoni mwa kina baba na kina mama.
Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nichukue fursa hii kuuliza swali. Idha safara shakhsu min Tanzania mathalan ila albiladi saudiya mathalan wa taraka zawjatahu hamila thumma wada'at az-zawja wa ba'da muddat wada'at marrata thaniya, pindi akisafiri mtu kutoka Tanzania kwa mfano kwenda miji ya Saudia kwa mfano, na akaacha mke hali ya kuwa ni mjamzito, kisha baadaye akajifungua, yani akazaa, na baada ya muda akazaa mara ya pili. Washakhsu lam yarji ba'da safari dhalika ila an mata dhalika shakhs, na yule mume ikawa hajarudi baada ya safari yake hiyo kwenda Saudia mpaka akafariki. Wa kablu kana kad samia dhalika, na kabla hajafariki alisikia hilo. Walam yanfi alwalada thania walam yuthbitu, na hakumkanusha mtoto wa pili na wala hakumthibitisha. Fahal yalhaquhu hadha alwaladu wayarithuhu am la? Je, huyu mtoto wa pili atamfikia baba yule kinasaba na atamrithi au hatomrithi? Allahu waliyu tawfiq, wassalam ala man ittabaa alhuda.
Lazima tuseme ukweli. Lazima tuseme ukweli kwamba hizi ni katika mada nyeti kweli kweli. Hizi ni katika mada nyeti kweli kweli. Fanya imagine wewe umesafiri, umetoka hapa Tanzania, umeenda Saudi Arabia huko, umemwacha mkeo huku nyuma hali ya kuwa ni mjamzito. Swali linasema hivyo. Wakati uko huko Saudia huko, mke wako akajifungua mtoto yule ambaye kwamba ulimwacha akiwa yuko tumboni. Tuko pamoja? Baada ya kujifungua yule mke yule akashika mimba nyingine. Swallu ala nabi. Swallu ala nabi, akina mama tuko wote. Akashika mimba nyingine akajifungua. Watoto wangapi hao? Je, huyu mtoto wa pili huyu atamrithi huyu baba na ataingia katika nasaba ya huyu baba? Na huyu baba huyu hajapitisha kama huyu ni wake ama si wake, yuko katikati hapo. Sijui tumeelewana vizuri. Haya, madrasa usisa ala taqwa ndiyo yenye jawabu hili. Nani? Ruqayya Idi Salum. Wewe usitatizike, yani hapa kwa kuwa bendera imeshapandishwa na ilmu ndo iko juu hivyo. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Habari ni kubwa, wewe yasikia hapa alafu aje akukute mkeo ni mjamzito, aende arudi, uende urudi ukuta na watoto wawili, sijui utafanyaje. Aljawabu Ruqayya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alhadi ila rashad wassalatu wassalamu ala khairil ibad wa ala alihi wa ashabihi ila yaumi tanad. Amma ba'd. Ayuha almuslimuna min alabai wal ummahat, enyi Waislamu miongoni mwa kina baba na kina mama, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aljawab, in kanat hadhihi zawja wada'at alwalada thani bi sittati ashhur fama dunaha falwaladani tawamani fahuma yalhakanihi wa yarithanihi. Na jibu ni kwamba itakapokuwa mke huyu amezaa mtoto wa pili kwa muda ambao ni juu ya miezi 6 au chini ya miezi 6, basi watoto wawili hawa ni pacha, yule na huyu, nao watamfikia yule baba kinasaba na watamrithi. Wa in kanat wadhati thani bi sittati ashhur bima fawqa sittati ashhur falwaladu thani la yalhaquhu wala yarithuhu sawaun athbatahu au nafahu lianna alithbata wan-nafya la yuqbalani illa biwajhin maqbuli shar'a wa hissa walhissu huna la yakbal. Na itakapokuwa mke huyu amezaa mtoto wa pili kwa muda ambao ni juu ya miezi 6, Basi huyu mtoto wa pili atamfikia baba kinasaba na atamrithi. Ni sawasawa huyu baba alimkubali au alimkanusha, kwa kwamba kuthibitisha au kukanusha havikubaliwi ila kwa njia yenye kubaliwa kisheria na dhahiri, na dhahiri hapa haikubali. Fala yalhakuhu aladami limkani wala yarithuhu wa khabaru lwaladu lilfirashi walilahiri lhajar ala hadha almaana ay maa limkani, wa illa lakana yalhaku hadha zawja alwaladu thani wathalithu warabiu wahlumma jarra. Hamfikii kinasaba kwa kukosekana uwezekano na wala hatomrithi. Na hadithi iliyosema mtoto ni watandiko na mzinifu anajiwe ni juu ya maana hii, bimaana ni pamoja na kuwezekana. Na kama siyo hivyo, ingekuwa anamfikia huyu mume mtoto wa pili na watatu na wanne na kuendelea. Wa hadha la yuqal fala budda fi thubuti nasabi alwaladi an ta'tiya bihi almar'atu ba'da mudhiyi akali muddati alhamli wa lahdhataini min wakti imkani alwat'i. Na hili halitiwi akilini, basi hapana budi kuthibiti nasaba ya mtoto, kumzaa mtoto mwanamke baada ya kupita uchache wa muda wa mimba na vitambo viwili kuanzia wakati wa kuwezekana wat'i. Allahu waliyu tawfik, wassalamu ala man ittaba alhuda.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Utaratibu ni kwamba sasa hivi maiki hizi nizipeleke high table pale tupate miongozo wa jambo linalofuatia, alafu kisha tutaendelea inshallah.